Mimi pia nitatoa milioni 1.
Lake jina Sarah Mwangasa, ambaye ni mjumbe wa baraza la UWT mkoa wa Mbeya, amefika hapa na kuchangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya ujenzi. Sarah Mwangasa, karibu.
Tuko hapa kwa ajili ya harambee ya ujenzi wa kanisa la Mungu. Kitendo cha kumtolea Mungu sio lazima uwe tajiri, sio lazima uwe na mali nyingi. Chochote kile ambacho uko nacho unamtolea Mungu. Una tofali 1, 5, 10 unaleta, unamtolea Mungu. Una mbao 2, 3 unaleta. Una mfuko wa simenti unaleta. Una mchanga debe 1 sado unaleta. Mwisho wa siku kazi ya Mungu itasimama na itasonga mbele. Na wanasema, maandiko yanasema sisi na vyote vijazavyo ni mali yake nani? Bwana. Kwa hiyo pale tunapotoa na kumrudishia sehemu ya vile ambavyo ametubariki kuwa navyo, ni heshima kubwa kwa Mungu. Kwa hiyo sije ukajiona kama hapa MC nimemuona anasema moja 2,000, moja 1,000, moja 3,000 hivyo, una 500 na 100. Vyote tukivikusanya kwa pamoja tukaviwekeza mahali hapa, baadaye tutakuwa na kanisa zuri ambalo tutapendezwa kukaa ndani yake na kumwabudu Mungu, na mambo mengine yakaendelea kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana.
Uongozi wa kanisa hili wanamshukuru kiongozi huyu wa jumuiya ya wanawake mkoa wa Mbeya kwa mchango wake katika kanisa hili, hasa ujenzi unaoendelea nyuma yetu.
Kwamba tumepata taarifa kwamba si mara ya kwanza anaendelea kutoa kadri anavyoomba na anavyosukuma kwa kazi ya Mungu mahali. Mungu aendelee kumbariki.
Mnapokumbuka Mungu, Mungu anaongeza hatua nyingine mbele. Mungu akaongeza hatua mbele katika kila maeneo ya kazi zenu kwa heshima mliyopa Mungu. Amen.
Fuatilia e Bwana sadaka hizi zikazidi kutenda kazi katika shamba lako kwa utukufu wa jina lako Bwana, tukiomba na kushukuru. Amen.
Amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo aliye Bwana wetu, na baraka za Mungu Mwenyezi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu zikae nanyi nyote sasa na hata milele. Ameni.
Langu jina Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.